ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Lakini Waislamu, angalieni, anamkashifu Sheikh Uthman Maalim, anamuita khurafi, anamuita muongo kweli kweli.
Alizuka bwana mmoja aitwa Uthman Maalim, khurafi kweli kweli, ana visa muongo katika visa vyake, atunga tu visa. Ukaona da'wa za hawa watu, yuazuka mmoja yuapotea, zuka mmoja apotea. Alizuka bwana mmoja aitwa Uthman Maalim, khurafi kweli kweli, ana visa muongo katika visa vyake, atunga tu visa vingine ambavyo ndani yake kuna ukosefu wa adabu kwa mitume wa Allah. Najua watu wapige kelele vingine. Na msikilize kisa chake kieleza kuhusu Musa alayhi salam. Eti Musa amwambia Allah, nataka unipe funguo za riziki mimi nitoe. Ya akhi ittaqillah fi nafsik, Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Tangu lini mtu akasema, yani mtume wa Allah amwambia Allah, nipe sehemu katika rububia, uungu wako ni uvae mimi? Maneno gani ya kuzungumza? Kisha kile kisa chaenezwa kwa watu, usi ukosefu wa adabu.
Nabii Musa siku moja alimwambia, ya Rabbi, naomba unipe ufunguo ya kutoa riziki kwa waja, angalau ni tabarruk kwa siku moja.
Eti Musa akatizama, sijui akaona watu keti juu ya mti, akamwona mtu yuaua, sijui azini na maiti mwanamke, kitu kama hiyo. Akasema yule wa kwanza nitamnyima riziki, yule kadha wa kadha. Kisha Allah akamwambia, ndio maana sikukupa funguo za riziki, kwa sababu ungefanya hivi na hivi.
Mungu akamwambia utaweza? Akamwambia naam. Akamwambia basi kaa mahala fulani na kutumia funguo ya riziki. Akakaa Musa anasubiri. Baada muda mchache akapita watu wamebeba jinaza, wanaenda kumzika mtu. Wakafukua kaburi, wakamzika mtu, baadaye wakaondoka. Musa anauliza, ya Rab, ndio umenipa ufunguo hivyo? Akamwambia bado, subiri. Baadaye akaja mtu, baba lilokuwa lina maguvu yake, likaanza kuchukua paulo, likafukua kaburi, likamtoa maiti. Kumbe maiti alikuwa mtoto wa kike pale mtaani, alikuwa anamtafuta siku zote kumfanyia machafu, lakini hakumpata. Akasema si neno, hata kama amekufa nitaenda kumalizia huko huko kaburini. Akamtoa katika kaburi, akamvua sanda na akamfanyia machafu na maovu, hali ya kwamba ni mayit, anamwacha na janaba mpaka siku ya Kiyama. Kisha baadaye akafunga funga sanda, akamsukumiza katika mwanandani, akafukia, akaenda zake. Musa yakadu yatamayazu min alghaiz. Musa anataka kuchomoka, Mungu anamwambia wala usiondoke, hapo hapo, si unataka funguo za riziki? Kaa hapo hapo, kaa. Musa anakaa anatetemeka. Musa alikuwa na hasira. Baadaye wamekuja watu wawili, wamemwona Musa pale ameiva kwa hasira, wakamuuliza Musa, malladhi asabaka, unasubiri nini hapa? Akamwambia Mungu ameniahidi funguo za riziki, ndio nanisubiri hapa. Lakini nakuhakikishieni mabwana mnaoniuliza, nikizitia mkononi, lipo baba moja limekuja limefanya visa hapa, limefukua maiti, limemzini maiti, limemwacha hapa, lile itakuwa la mwanzo kukosa riziki kwa siku ya leo, hapati chochote. Wale wakamwambia sisi ni malaika tumetumwa na Mungu tukuletea hizo funguo za riziki, lakini kwa hali hiyo hatukupi, tunarudi nazo hizi hapa, tunarudi nazo kwa sababu watu watakufa njaa.
Ndio tupata faida gani hapo? Tupata faida gani hapo? Kwa Allah ndiye anayetoa riziki. Ilikuwa yatosha useme inna Allahu ar-Razzaq subhanahu wa ta'ala. Almuhim, nimetoa huu mfano kwa sababu najua wengine watapiga kelele. Alizuka au zikawa CD za uzo, yuko wapi sasa? Yuko wapi?
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.